Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba uko vizuri sana na mimi nakubali hilo. Hii ni Kanyasi Digital. Kama kawaida, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazisaka habari popote zinapopatikana, ndipo ambapo inabidi tukusogezee mtazamaji wetu mzuri sana. Na huu ni wakati ambao inabidi upokee taarifa nyingi sana kuhusu masuala mbalimbali ya tetesi. Ni nini kinaendelea, nani kafanya nini kwa wakati gani, nani anaenda wapi. Nadhani hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo inabidi uzipokee my friend, kwa sababu ni taarifa muhimu sana. Sasa wacha nikwambie kwamba ndani ya kikosi cha Young Africans, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni wachezaji muhimu sana ni pamoja na huyu mchezaji wa kuitwa Dickson Job. Huyu jamaa tangu amejiunga na kikosi cha Young Africa ameendelea kuwa na kiwango bora sana. Amekuwa ni pacha sahihi kwa beki yoyote anayekuja. For first time anatua ndani ya kikosi cha Young Africans, alitengeneza pacha nzuri sana yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini sote tunakumbuka kile ambacho Bakari Nondo Mwamnyeto alipitia mara baada ya kufiwa na mke wake, performance yake haikuwa nzuri, lakini ndio wakati ambao Profesa Nabi akamwamini sana Ibrahim Bacca, na akicheza pia na Ibrahim Bacca, Dickson Job amekuwa na kiwango kizuri sana. Ukiniuliza mimi ni nini ambacho kinasababisha Dickson Job awe bora ni nini? Tunaweza tukawa tunazungumza maeneo mengi sana, lakini eneo la kwanza tunazungumzia ile composure ya mchezaji. Composure ya mchezaji, na hapa najaribu kumaanisha uwezo wake anapokuwa na mali mguuni. Si mchezaji ambaye anapapara, ni ana utulivu mkubwa sana. Lakini Dickson Job ni mchezaji mzuri sana kwenye kupiga pasi. Si mara nyingi utamuona akipasa pass mpira, lakini ni aghalabu sana kumuona Dickson Job anaopoteza mpira. Lakini ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana kwenye ball recovery, kwa maana mpira unaweza ukapotea, lakini kuutafuta ni mzuri sana. Na wachezaji wengi hususan wanaocheza kwenye eneo kama analocheza yeye wanapata ukakasi mkubwa sana wa namna ya kubadilisha lile eneo la kuutoa mpira kwenye eneo tuseme la lisilotarajika na kuliweka kwenye eneo linalotarajiwa. Mfano, mpira ulikuwa kwenye eneo la katikati, tunadhani ungepotea, lakini umeubadilisha ule mpira na umeuleta kwenye hali ya kawaida. Nadhani hili ni eneo ambalo kimsingi unahitaji kumpongeza Dickson Job, atautoa mpira kwenye eneo isiyotarajiwa na kuweka kwenye mpira eneo linalotarajiwa. Yaani mpira uliopotea ambao mngadhani usingeweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida, Dickson Job atafanya kazi nzuri na ataurejesha kwenye hali yake ya kawaida. Lakini ni kiongozi mzuri awapo uwanjani. Ukimwangalia Dickson Job, hata the way ambavyo yeye mwenyewe binafsi anavyozungumza, ni moja kati ya wachezaji ambao uwezo wao wa kuzungumza ni mkubwa sana. Hawezi kuzungumza tu kile tu ambacho anajisikia kuzungumza, ila atazungumza kwa kutumia staha. Akikwambia kitu fulani, akiojiwa na vyombo vya habari, akiojiwa na watu wote, unasikia the way ambavyo anavyozungumza, anazungumza kwa staha kubwa sana. Maana yake inatosha kuniambia kwamba ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe binafsi ana uwezo mkubwa sana wa kujielezea na vitu kama hivyo. So ni kiongozi mzuri, anawatetea wengine. Tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans Januari 11 mwaka 2021, amekuwa akicheza kwenye kikosi cha kwanza na yupo kwenye kilele cha mafanikio ya Young Africans 2021 22, 22 23, 23 24 na 24 25, still bado yupo kwenye the Dream Team. Yupo kwenye kikosi ambacho kilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yupo kwenye kikosi ambacho kilicheza hatua ya quarter final dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. So kwangu mimi nitakwambia Dickson Job ni moja kati ya sajili bora sana kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans. Wakati anatua ndani ya kikosi cha Young Africans, thamani yake ilikuwa ni ndogo sana, ambayo ilikuwa ni kama milioni 150. Lakini sasa hivi unaweza sema thamani yake imepanda mara tatu zaidi, kwa sababu unavyozungumza nanyi huyu bwana mdogo sasa hivi thamani yake ni milioni 459,480,000. Hii ndio thamani ya Dickson Job, moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi ninaweza kusema ni wachezaji bora sana. Ana uwezo mkubwa sana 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 kwenye eneo la ulinzi na ni kiongozi mzuri sana.
Tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans ameingia kwenye tuzo za kutafuta beki bora katika wa msimu mara mbili, msimu mwaka 2021-22, msimu mwaka 2022-23. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao kusema la ukweli amekuwa na kiwango kizuri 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 sana. Unaona the way ambavyo anavyopambana, unaona the way ambavyo anavyojaribu kutuonesha kwamba ni bora kwa kiasi gani. So unaziona hizi sifa zote ambazo nimekutajia, pasina shaka kuna watu ambao wanatamani kuwa na mchezaji kama Dickson Job kutokana na aina ya uchezaji wake, jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyocheza. Ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi mimi na wahusudi, ni mzuri sana. So kwenye mazingira kama yale pale, lazima kuna timu nyingi ambazo zitakuwa zinamhitaji. Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikitajwa kumhitaji ni pamoja na timu ya Azam FC, Simba Sports Club waliwahi kutajwa, lakini pia na timu kutoka nje ya nchi zimekuwa zikitajwa. Lakini Young Africans, moja kati ya kazi kubwa sana ambao wanaifanya huu msimu ni pamoja na hii issue ya kuongeza mikataba baadhi ya wachezaji ambao wako vizuri. Sasa moja kati ya wachezaji ambao Young Africans wameweka mkakati wa kuhakikisha kwamba anaongezewa mkataba ni pamoja na Dickson Job. Huyu ni mchezaji ambaye ninavyozungumza nanyi hivi sasa ameongeza mkataba wa kuendelea kutumika ndani ya kikosi cha Young Africans kwa miaka mingine miwili. Maana yake hata sasa hivi ninavyozungumza nanyi ana miaka 24, kwa maana amezaliwa, ana miaka 25 by the way, amezaliwa Disemba 29 mwaka 2000, hajafikisha miaka 25 lakini ndo anaelekea kule, na anaongeza kandarasi la miaka mingine miwili kuendelea kutumika ndani ya kikosi cha Young Africans, na mshahara wake unaenda kuongezeka. Manufaa yawezi yakawa yale ambayo alikuwa anayapata katika misimu iliyopita, ila badala yake ni kwamba mshahara wake unaenda kuongezeka zaidi na zaidi, na kimsingi inaenda kumfanya aendelee kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Viongozi wa Young Africans huu msimu wanahakikisha kwamba wanasalia na wale wachezaji wote ambao wamefanya vizuri ama ambao wanaonekana kuwa na future nzuri. Mmoja kati ya wachezaji ni pamoja na Dickson Job, Ibrahim Ahmad Bacca ambaye utakumbuka mapema yeye aliongeza kandarasi la kuendelea kutumika ndani ya kikosi cha Young Africans mwaka jana mpaka mwaka 2026. So Ibrahim Bacca na yeye mkataba wake bado na mwaka mmoja. So msimu unaokuja Young Africans wameamua kuendelea kusalia na pacha zao zote mbili. Lakini pili, mkataba wa Bakari Nondo Mwamnyeto na yeye uliongezwa kama utakumbuka mpaka kwenda mwaka 2026, aliongezewa miaka miwili, so na yeye anaendelea kusalia papo. So Young Africans wameanza kazi ya kuendelea kuongeza mikataba baadhi ya wachezaji ambao wanaamini huu msimu wataendelea kusalia papo. Japo si wote, wapo ambao inawezekana wakaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, na the way ambavyo utakuwa unaendelea kunifuatilia ndivyo ambavyo nitakavyokuwa nakupa update ya nani anaongezwa na nani ambaye hataongezwa. Kikubwa zaidi, hakikisha una subscribe na unakaa karibu nami, kwani utakuwa unapata taarifa hizi kwa wakati mwafaka. Asante and bye bye.